Kwa majina naitwa Peter Ndimila, ni naibu katibu mkuu UK7, ni mwanachama kutoka kanda ya Kakola. Basi muda huu tunapokuwa na mwendelezo wa vikao tulikuwa na ajenda zingine tumeshazipitia, lakini hapa tutakuwa na tathmini ya msiba, tutakuwa na neno la shukurani kutoka kwa familia na kufunga kikao. Basi muda huu nipende kumkaribisha makamu mwenyekiti aweze kuwasalimia wajumbe pamoja na kutoa mwongozo mzima tukiwa tunaenda kwenye ajenda ya kupata tathmini ya msiba. Makamu mwenyekiti, karibu.
UK7 yajayo yanafurahisha. Ndugu zangu wana UK7, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nichukue nafasi hii adhimu kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa kuendelea kuwa na moyo wa kujitoa kwa ajili ya wenzetu wanapokuwa wamepata matatizo kama haya. Kwa wale wageni ambao wameingia hivi punde, basi na iwe faida kwa watu wengine, nijitambulishe. Naitwa Titus Charles Kabuo, makamu mwenyekiti wa UK7. Ndugu zangu, tuko kwenye kikao cha kawaida na hiki ni kikao sasa cha tathmini. Tumekuwa na vikao vilivyotangulia kwa ajili ya mahudhurio na mambo mengine, lakini sasa tunakwenda kuhitimisha kwa kufanya kikao hiki cha tathmini ili tuweze kujikagua tuone kama tumefanya vizuri kwa mwenzetu au la. Kwa hiyo kama alivyosema naibu katibu, tutakuwa hatuna ajenda nyingi. Tutakuwa na hiyo ajenda moja ambayo kimsingi ndio ilikuwa imebakia. Na baada ya ajenda hiyo tutampa nafasi mfiwa ambaye ni mwanachama wenzetu ili aweze kutoa neno la shukrani, na baada ya hapo tutakuwa tumehitimisha. Baada ya utangulizi wa maneno machache hayo, basi nakifungua kikao hiki rasmi sasa, kiko wazi kwa mwendelezo. Karibuni sana kwa kikao. Katibu, karibu.
Asante mwenyekiti. Basi tumkaribishe mwenyekiti wa maafa aweze kutoa mwongozo mzima.
Nichukue nafasi hii kwenu, hasa kwa viongozi wangu. Kwa majina naitwa Saguda Mazungu. Nimepewa idhaa hii na viongozi wangu kuongoza msiba huu. Nashukuru kamati nilizokuwa nazo zilikuwa makini. Mpaka leo hakuna tatizo lolote, tumeendelea vizuri. Na sasa hivi nataka nimuite katibu wangu aweze kutoa ufafanuzi ili tuweze kujua bajeti yetu tuliyoitumia. Naomba Simeo katibu, karibu. Na mimi kama mwenyekiti nimechukua jumla ya milioni 21,420,000 ambazo tayari nilimkabidhi mhasibu wangu kwa ajili ya ufafanuzi, ataelezea yeye. Karibu.
Nilipokea milioni 21,420,000. Nilikuwa na kamati tendaji nne. Kamati ya chakula ilichukua milioni 12,600,000. Kamati ya mapambo ilichukua milioni 7. Kamati ya usafiri ilikuwa na milioni 1,820,000. Kamati ya itifaki haijachukua chochote. Naomba kuwasikilisha.
Asante. Basi nafikiri kwa haraka haraka tuwapate wale viongozi wa kisekta. Tuanze na kamati ya chakula, mwenyekiti. Viongozi wangu mnaweza mkarudi mkasimama tu kwenye kivuli hapo, maana naona mnaweza mkasimama hapo halafu tukapata kesi nyingine. Karibu mwenyekiti kamati ya chakula.
Asante mwenyekiti. UK7.
Yajayo yanafurahisha.
Kwa majina mimi naitwa Mageme Mangu, ndo nilibahatika kuwa mwenyekiti wa chakula. Tulikuwa na bajeti ya milioni 12,600,000 ambao tuliwasilisha kwenye uongozi wetu. Matumizi ambayo tulitumia, tumetumia milioni 11,615,000, ambapo tumebakiwa na balance ambayo tuko nao ni 985,000 kwenye ile hela ambayo tulipata. Vitu ambao tumebakiwa na mchele kilo 101 ambao tulikuwa na idadi ya mchele kilo 700. Kwa hiyo tumebakiwa na mchele ambao tumekabidhi familia kilo 101. Tumebakiwa na mafuta lita 45. Tumebakiwa na unga wa ngano kilo 5. Na hivyo vitu ambavyo vimebaki.
Aya.
Asante. Labda ripoti ya mwisho, nilikuwa na wajumbe, tulikuwa jumla ya wajumbe 10, ambapo wajumbe waliohudhuria ni wajumbe 6, wajumbe wawili, mmoja wamepata uzuru, mmoja alikuwa anaumwa, mmoja alikuwa na sababu kwamba amepandisha mzigo wake leo ndo alikuwa anashusha, kwa hiyo alikuwa ametoa ripoti nikaipeleka kwa katibu. Asante.
Kwa hiyo wote una taarifa nao?
Wote nina taarifa nao.
Asante. Katibu wako ana nyongeza labda?
Katibu ndo mmoja wapo ya waliomba ruhusa.
Okay, mimi nafikiri tumpe maua yake mwenyekiti wa chakula.
Kwa majina naitwa Richard Kasubi, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya mapambo. Kamati yangu tulipewa kiasi cha shilingi milioni 7. Niko na katibu wangu hapa, naomba aje kwa ufafanuzi.
Katibu, karibu.
Asante mwenyekiti. UK7.
Yeah, fresh.
Kwa majina naitwa Nkinga Ntiga. Kamati ya mapambo ilikuwa na wajumbe 5.
Usikiki, sogeza kidogo maiki na kasauti ukapaisha kidogo.
Kamati ya mapambo ilikuwa na watu 5. Mmoja aliomba udhuru, kwa hiyo nilibakiwa na wajumbe 4. Aliyeomba udhuru ni Yusufu Buyobe. Aliyeomba udhuru Yusufu Buyobe. Kwa hiyo nilikuwa na wajumbe 4. Nakiri pokea shilingi milioni 7. Matumizi niliyotumia milioni 6,811,000. Baki 189,000.
Milioni 6
laki nane na kumi na moja.
Baki 100,000
na 89.
Ambayo inakamilisha jumla ya
milioni 7.
Sawa.
UK7.
Yajayo yanafurahisha.
Kwa majina naitwa Joseph Temela, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya usafiri. Bajeti yetu ilikuwa shilingi milioni 1,820,000, ambayo milioni 1,800,000 tulichukua gari kutoka Mwanza kuja hapa tulipo, ambayo tumefanya nayo kazi ndani ya siku 3, na 20,000 imefanya kazi kwa ajili ya kutengeneza hivyo vibao ambavyo vinaelekeza. Asante mwenyekiti, naomba kuwakilisha. Nilikuwa na wajumbe 3, mimi mwenyekiti, katibu wangu na mjumbe mmoja, na wote tumehudhuria. Asante.
Haya, basi tunamaliza na kamati ya itifaki.
Kwa majina naitwa Bopele Rigima, Mwenyekiti wa Itifaki. Nilikuwa na wajumbe watatu. Karibu katibu wangu wewe.
Katibu karibu.
UK7.
Yajayo yanafurahisha.
Kwa majina naitwa Nyarandu Kurwa, ni katibu wa itifaki. Hesabu yangu ilikuwa na 0.0, naomba kuwakilisha mwenyekiti. Nilikuwa na mjumbe mmoja ambaye aliyepata hudhuru, anaitwa Tabu Ndaike. Naomba kuwakilisha.
Asante, kwa sababu ni desturi yetu tunapohitimisha pia tupate sauti kutoka kwa mlengwa, hasa yule mwanachama mwenzetu, ili aweze kuja hapa tu wengi wamfahamu, lakini pia aweze kusema chochote.
Kwa majina mimi naitwa Paulo Shigela Shiwa, lakini kwa jina maarufu mimi naitwa Nkelelwa Shigela. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu huu, nimeshukuru. Nawashukuru UK7 kwa ushirikiano wenu. Nawapongeza sana kwa kujituma sana, mmeweza kutufanikisha vizuri. Mmetuwezesha tu familia ya Shigela Shiwa inawashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Nawaombeni sana tujitume moyo wa hivi, ushirikiano wenu ni mzuri. Sitakuwa na maneno mengi, msemaji wa family ndo atayaongea aliyopo mengi.
Na hivyo basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia na kwa niaba ya Paulo Shigela ambaye ndiye mwanachama wenu kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya. Kwa kweli tukio hili lilikuwa zito kwetu. Kwa sisi binafsi tusingeweza, lakini kwa umoja wenu na ushirikiano wenu mmelifanya tukio hili kuwa jepesi, na hivyo tunawashukuru sana. Lakini zaidi ya yote ni upongeze uongozi wa UK7 kwa misingi imara ambayo wanaiweka katika chama chetu. Na hakika ukipatwa na tukio hili utatambua umuhimu wa UK7. Sisi familia ya Shigela tumetambua umuhimu wa UK7, na hivyo basi tuko tayari kushirikiana na UK7 popote patakapokuwa, iwe katika shida, iwe katika raha, sisi tuko tayari kushirikiana ninyi. Tunasema asanteni sana, na hatutakuwa na maneno mazuri sana ya kuzungumza kwa sababu mambo mlioyafanya ni makubwa, tunakosa hata maneno matamu ya kutafuta na kuzungumza. Na hivyo basi itoshe kusema tu asanteni, tunawashukuru sana. Bwana awabariki.
Asante. Asante sana. Katibu.
Mwenyekiti, hadi kufikia hapa ajenda zetu zitakuwa zimefika mwisho. Inakuwa imebaki ajenda moja ya kufunga kikao.
Asante sana katibu. Ndugu zangu wana UK7, msiba huu pia umemgusa mwenyekiti wetu, kwani huyu mzee tuliyempumzisha leo ni mjomba wa mwenyekiti wetu wa UK7 na ni mjomba aliyemwachia ziwa mama yake mwenyekiti wetu wa UK7. Kwa hivyo nitamuinua ili aweze kuwasalimia pamoja na kusema machache kidogo, na baadaye nitarejea mimi kuhitimisha kikao. Karibu sana mwenyekiti.
Asante, asante makamu mwenyekiti wa UK7, viongozi wote wa UK7 pamoja na wanachama wote wa UK7. Kusema kweli mimi ni mhanga wa tukio hili. Katika watu waliofiwa ni pamoja na mimi. Maana huyu ni mjomba na huyu ndo alikuwa kiongozi wa familia hii. Na huyu ndo alikuwa mjomba mkubwa kuliko wajomba wote. Kwa hiyo nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Lakini yote kwa yote tunasema ni kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo jina la Bwana lihimidiwe. Ninafikiri katika hayo machache Yanapaswa kutosha kuwaeleza wanachama wenzangu, wana UK7 kwa ujumla, lakini bado tunasema kazi iendelee, maana sisi ni wamoja. Sisi tunakumbana na changamoto kama hizi, lakini sisi hawa hawa ndio tunazitatua changamoto hizi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitoa kwenu, kwa kumsindikiza mjomba wangu vizuri. Hata mimi sina maneno mazuri ya kuambia nyinyi wana umoja, badala ya kusema asante. Nashukuru sana na asanteni sana.
Asante. UK7, ndugu zangu wana UK7, tunakwenda kuhitimisha sasa shughuli tuliyokuwa tumekuja kuifanya hapa ya kumstiri mzee wetu. Tumeikamilisha pasipo na mashaka. Hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wana UK wote kwa namna ambavyo mmekuwa mkijitolea kwa fedha na muda pale ambapo mwenzetu anapopata shida. Na hii ndiyo maana halisi ya umoja huu. Umoja huu ni kwa sababu hii. Mambo mengine huwa tunaenda tu kama vile sherehe na mambo mengine, lakini maana halisi ya umoja wa kanda saba ni hii ambayo imetukutanisha leo. Kwa hivyo niendelee kuwashukuru sana, tuendelee kuwa na moyo huu, lakini tuendelee kuusimamia umoja wetu. Tukae kabisa pembeni na watu wenye hila za kuweza kupelekea sisi kusambaratika au umoja wetu kukosa nguvu. Baada ya kusema hayo, nawapongeza tena sana. Tunapokwenda kusafiri sasa kurudi majumbani kwetu, kwa sababu tunatumia vyombo vya moto, naomba ni waase madreva, lakini hata sisi wamiliki tunaojiendesha wenyewe, chonde chonde, twendeni kwa star ili tuweze kufika salama, tukiwa na usalama wa afya zetu na miili yetu, lakini tukiwa na usalama wa vyombo vyetu. Baada ya kusema hayo, ninaahirisha kikao hiki au nakifunga rasmi kwa sababu hatutegemei kufiwa hivi karibuni. Kwa hiyo nikiahirisha, maana yake naruhusu kikao kingine kama hiki.